Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutegea runinga Channel 1 na kuendelea kutazama taarifa. Na kwa sasa tunaangazia kipindi cha Tamrini ambapo tunaangazia swala la afya na siha, tukiangazia mada yetu kuu ikiwa leo ni kuhusiana na bima ya matibabu nchini. Mimi naitwa Gladys Mungai na kama nilivyokueleza Lucy Mwaura ndiye mfasiri wetu wa lugha ya ishara, na studioni ninaye Brian Ngugi ambaye ni afisa mkuu wa shirika la Turaco Insure. Karibu sana Brian kwenye studio za KBC na asante sana kwa kuitikia mwaliko kutueleza zaidi kuhusiana na swala za bima katika kitengo chenu. Nafahamu kwamba shirika la Turaco ni shirika ambalo linalenga watu ambao pengine hawajalengwa kwenye bima hizi za kawaida. Pengine unaweza kuanza kwa kutueleza zaidi mnawalenga kina nani, halafu tutakuwa tukiendelea mbele.
Asante kwa masaa haya ambayo umetupatia kuongea kuhusu swala ambalo ni nyeti sana ambalo Wakenya kila muda wakiamka kila asubuhi uchao wanashughulika na mambo ya insurance na wanafikiria vile wataweza kukabiliana na siku, na ni muhimu kuelewa ya kwamba katika shirika letu la Turaco tuko na products ama tuko na jibu kwa wale ambao wanashughulika na ambao wanatafuta hizi products. Kwa hivyo shirika letu la Turaco lilianza katika mwaka 2018 na tulianza na kushughulikia hoja la insurance and specifically kushughulikia bima ya afya, bima ya mali na pia bima ya uhai. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba tuweze kushughulika na watu ambao tukiangalia na hizi kampuni za bima ambazo ziko tayari katika nchi mara nyingi washughuliki na watu ambao wanalipa pesa kidogo, wanaolipa vitu ambazo wanalipa premium, na utanisamehe kwa sababu labda majina mengine nitakosea kwa sababu ya Kiswahili, but they are not able to pay the premiums, ama hawawezi kulipa hizi premium ambazo zinalipishwa na hizi kampuni kubwa. Kwa hivyo Turaco imekuja kusuluhisha hilo shida ambapo tuko na products ama products za bima ambazo zinalipiwa na pesa kidogo sana, kutoka shilingi 50 kwa mwezi hadi shilingi 1,000 kwa mwezi. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba katika shughuli ambazo Wakenya wako nazo kila siku wanaweza ku afford insurance ambayo itawa protect ama kuwakinga katika madhara wanaopatana nayo kila siku uchao.
Naam, asante sana Brian kwa kauli hizo, na nafahamu kwamba gharama ya matibabu sio changamoto inayokabili tu taifa la Kenya bali ni katika mataifa mengine ambayo yanajikuza, na unasema kwamba lengo lenu mna warai wale watu ambao hawawezi wakaweza kulipa zile gharama za juu zinazotozwa na mashirika ya bima mengine yaje katika shirika kama lenu ama mashirika mengine ambao yanakusudia kuwasaidia raia ambao pengine hawana kile kipato ambacho wanataraji kwamba kila baada ya mwezi angalau utakuwa na pengine shilingi 50,000 kwenda juu.
Kweli.
Lakini mtazamaji anapokusikiza pale ambapo alipo, umesema kwamba bima yenu inaanzia kuanzia hata shilingi 50, lakini kuna wale ambao pengine hawana ufahamu kuhusiana na uwepo wa kampuni zinazotoa bima kama hizi. Sasa pengine mtu ambaye anakusikiza kwa sasa kuhusiana na huduma ambazo mnatoa, pengine ungetueleza pengine mnapatikana katika maeneo yapi na mwananchi pale nje anafaa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba iwapo pengine mimi Gladys sitaweza kulipa ile bima ya shilingi 3,000, ninaweza pia nikafaidika kutoka kwa kampuni zinazotoa huduma kama zenu.
Asante sana Gladys kwa hilo swali nzuri. Hii Kenya yote tuko na wateja kutoka county tofauti. We've been able to cover the country, the whole country. Na ukishughulikia specifically yale ambayo nilisema kuhusu bima ya afya, bima ya mali na bima ya maisha, hizi ni bima ambazo zinaweza shughulikia Mkenya yeyote kwa kila kaunti. Kwa hivyo tunaweza patikana kwa kila kaunti, na kitu la muhimu ambayo naweza sema kwa sasa ni ya kwamba Turaco inashughulika na kufanya kazi na washirika ama partners ili kuweza kudistribute ama kutandaza hizi insurance products ambazo tuko nazo. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba kama uko na sana sana ni hata kama naweza taja washirika ambao tunaweza fanya kazi nao, tunafanya kazi na washirika kama M-Kopa, washirika kama Kama One Acre Fund ambao wanashughulikia wakulima. Pia tunafanya kazi na Vision Fund kuhakikisha kwamba wateja wao wanapata hizi insurances ambazo tunapeana. Kwa hivyo tunaweza patikana kwa kaunti yoyote hii Kenya, na pia kama uko na kampuni ambayo tunashirikiana nayo pamoja, kwa uhakika wataweza kukujulisha kuhusu hizi products ambazo tunaweza kudistribute ama kukuuzia wewe kama mteja, alafu pia unaweza kufurahia hizo products baada ya kununua.
Naam. Nafikiri kabla sijakuuliza kuhusiana na pengine hizi ada ambazo mnatoa zinagharamikia magonjwa hadi kiasi cha pesa ngapi, nimekusikia hapo ukinena kuhusiana pengine mko na mawakala katika maeneo mbalimbali, lakini changamoto ipo, maanake pale ambapo wananchi wanapokwenda na kununua bima zenu, unapata kwamba pale ambapo mtu amepatikana ni mgonjwa, ndio pengine nimepewa, niko na stakabadhi, lakini nikienda kwa hospitali naambiwa nililipa pengine bima ya shilingi 200, lakini naambiwa mimi niko insured kwa shilingi 50, na pengine matibabu ambayo naweza nikapata ni kufikia pengine hadi 1,000, na utajipata kwamba wakati mwingine unahitaji matibabu ambayo pengine afika hadi 20,000. Changamoto kama hizo mnaziangazia vipi? Mtu anapokuja na lalama kwenu kwamba pengine sikuja moja kwa moja katika kampuni, bali pengine nilitumia mawakala wenu, lakini ukapata kwamba hela ambazo nilitoa kukuwa insured kwa lugha ya Kimombo ama kupata bima, pale ambapo napatikana niko mgonjwa ama ninahitaji huduma za kielimu ama masuala mengine, napata huduma ambayo pengine sikuitarajia.
Asante Gladys, hilo kweli ni swala nyeti ambalo watu ambao wamenunua bima ama insurance wanapitia kila siku. Na kile ambacho tumefanya kama Turaco ni kuhakikisha kwamba mteja kabla anunue hizi products zetu ama hizi insurance product amepewa elimu ama education ya kuhakikisha kwamba anaelewa kwa exactly ambayo ile amekuwa covered, ile bima inaweza mshughulikia. Kwa hivyo education ni kitu ambayo ni ya muhimu sana kutoka mwanzo. Alafu kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba kwa kila muda ambapo customer wenyu ama anapitia ile, kama anaenda kutafuta healthcare services kwa hospitali ambapo anatumia ile education ambayo amepewa, anahakikisha kwamba pia mnaweza patikana. So accessibility or reachability pia ni muhimu sana kwetu, na tunahakikisha kwamba ili mteja aweze kwenda hospitali na kushughulikiwa haraka haraka, tumemwezesha kuelewa kwamba amekuwa covered hadi kiwango fulani, whether ni benefits ambazo anapata tumemweleza, na pia tunamhakikishia kwamba akiwa pale na tupigie simu kuhusu swali lolote ambalo ako nalo, tunamjibu kwa haraka na pia tunamsaidia ku access hizi services vizuri.
Naam. Brian, ulianza kwa kusema kwamba mnatoza ada ya kuanzia shilingi 50 kwenda mbele, na linajitokeza swala kwamba ni pengine nikikusikia nitakuja mbio kutokana na kwamba hizo ada ni za chini mno ikizingatiwa na makampuni haya makubwa ambayo wakati mwingi yanatoza hata kuanzia shilingi 2,000 kwenda mbele. Sasa pengine mie najiuliza pale ambapo nitakuwa nimetoa ada ya shilingi 50, ada ya shilingi 200, bima zenu zitakuwa zinanigharamia hadi kiasi gani? Ni kwamba pengine ugonjwa nikipatikana, huduma pengine ni kidogo ikilinganishwa na kama pengine ningetoa ada kubwa. Na pale ambapo unasema kwamba ada inaanza kuanzia shilingi 50 na 200, ni kwamba lengo lenu ni wale watu ambao wanaweza kupata hiyo ada ya shilingi 200, 100, 300, ama pengine mtu ambaye anajiweza pia anaweza kuja kuchukua bima zenu.
Swali mzuri kabisa. Kwa hivyo tukizingatia swali lako la kwanza kuhusu ile ada ambayo inatozwa kwa kununua insurance inaweza kupatia benefit ama manufaa kiasi gani, inalingana kwa sababu unapata kwamba mtu ambaye analipa shilingi 50 kwa mwezi anaweza pata manufaa ambayo hayafanani na yule ambaye analipa 200 ama hata 2,000 kwa mwezi. Kwa hivyo manufaa yetu yanalinganishwa na ile premium ambayo umelipa, na pia unapata ya kwamba tunaziweka kwa package ama tunazijumlisha kwamba unapata uko na health insurance pale ndani ama bima ya afya, uko na life insurance pia. Kwa kushughulikia mteja wetu ambao mmoja tuko naye ambaye wateja wake wanalipa shilingi 50, unapata ya kwamba wanaweza pata benefits nzuri ambazo wakipelekwa hospitalini na kuwe hospitalized ama wakuwe admitted, kuna kiwango fulani ambao wanalipwa kwa siku. In any case wakilipa bill zao directly kwa hospitali, kuna kiwango ambacho wanarudishiwa kwa siku.
Pia unaweza pia extend hii coverage kwa familia yako. Kwa hivyo sio lazima ukuwe umecover just yourself kama ule ambaye analipa hiyo ada ama hiyo premium. Pia unaweza extend hii coverage kwa familia yako na pia wao watapata manufaa kutoka kwa the same coverage. Kwa hivyo the benefit inafuatanishwa na ile ada ambayo analipa. Swala lako la pili kuhusu mtu ambaye maybe anaweza afford ama anaweza toa pesa mingi zaidi ya ile shilingi 50 ama 200. Ndio products ziko na manufaa ya juu zaidi. Nafikiri kuna wakati umetaja comprehensive products na ndio hizo. Yes, we are able to, ama tunaweza kupeana products kama hizo, but kwetu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunaelewa shida ya mteja wetu kabisa kabla ya kupeana suluhisho.
Naam. Kuelewa shida ya mteja kabisa kabla ya kupatiana suluhisho. Watakwambia wengine kwamba wakisikia swala la bima nchini watapotea kutokana na pengine yale ambayo wamepitia mikononi mwa kampuni za bima. Kwa mfano tuzungumzie kuhusu mashirika mbalimbali nchini, pale ambapo umepatikana unahitaji zile huduma, aidha uwe umetoa huduma ukapatiwa bima ya kuelekea katika masala pengine ya elimu, ugonjwa, ukainsure hata mali yako, pale ambapo unahitaji shirika ambalo umenunua ama umetoa bima kwao wakushughulikie, inakuwa ni kana kwamba sasa unaomba, ili hali kila mwezi baada ya mwezi nimekuwa nikitoa kama zile shilingi 200 ambazo pengine natakikana kutoa. Tumekubaliana katika mkataba kila baada ya mwezi shilingi 200 nitakuwa naleta, but pale ambapo unapatikana kwamba niko mgonjwa inakuwa ni kama mbio za hapa na pale, lazima nije katika kampuni zenu siku baada nyingine. Pengine changamoto kama hiyo ama utofauti wenu na bima zingine ni upi?
Asante sana. Kweli hilo ni swala nyeti ambalo Wakenya pia wanapitia kila siku kwa kuhadaiwa na mambo ya insurance. Vile tumefanya ni ya kwamba hatuna agency katikati yetu na mteja. Mteja anaongea na sisi directly na sisi ndio ambao tunaweza kuadminister hiyo insurance product. Kwa hivyo hilo ndo jibu la kwanza naweza kupatia kuhakikishia wateja kwamba ndio kuna wale ambao wanahadai Wakenya kwa kuchukua ada ama premiums, halafu kwa one reason or the other hazifikishwi kwa insurance company, kwa hivyo coverage mteja hapati. Lakini kwetu tuna deal na members one on one, na vile nilivyosema tunashirikiana na washirika ama partners. Kwa hivyo wale partners pia wanatujua na tuna rely on their trust ya kuhakikisha kwamba zile products ambazo tunapatia wateja wao ni products ambazo one ni za ukweli na ni products ambazo they actually meet the needs ama zinapata mahitaji ya wale wateja wao. Kwa hivyo kuna levels ama kuna viwango tofauti vya trust ama imani ambazo tunaweza kubuild through wale washirika wetu ama partners, alafu pia kuna the level that ya kwamba una deal na sisi directly ambapo haudeal na watu ambao katikati yetu na wewe mteja.
Naam, au agents ama wakala unavyosema kwamba ni njia moja ama nyingine ya kushughulikia tatizo kama hilo, lakini Brian, tunafahamu kwamba walaghai wako kila mahali, japo ndio pengine hamna mawakala ama wale brokers ama agents katikati yenu na mteja, huenda ikawa hata huko headquarters kwenu, mimi nimekuja kama Gladys nikanunua ile bima, lakini wewe mfanyikazi mmoja akaamua pengine mimi nitapatia Gladys bima ambayo kama alilipa 500 nitamlipisha 100.
Kweli.
Zile bima tuseme tu ni bima za kimagendo hivi. Sasa tatizo kama hilo kama shirika mnalitatua vipi?
Swali nzuri kabisa. Kweli kama Turaco, our biggest strength ama nguvu yetu kubwa zaidi ni ya kwamba tuko na systems in place za kuhakikisha kwamba matokeo kama hayo hayafanyiki. Kwa hivyo ukipigia simu ama uweze kuongea na mshirika ama partner wako na partner wako aseme ya kwamba umekubali ama ume opt in kuchukua insurance na Turaco, hakuna mahali popote ambapo una interact ama unapatana na employee wa Turaco. Yote inafanyika katika system. Hii ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mashimo ama hakuna any exposure ambayo inaweza kuwa ya kwamba employee wetu anaweza laghai mteja wetu. Kitu ingine ya muhimu ni ya kwamba pesa ambazo unalipa hazilipwi directly to Turaco. Pesa ambazo unalipa zinapewa mshirika ama partner wako, alafu kisha partner anaweza kutu, ambazo hizo ni ada, anaweza kusubmit hizo ada kwa an insurance company through us, ambapo tunashughulika na kumake sure kwamba policy umepewa, na pia kushughulikia wale wateja wetu. Unapata ya kwamba at any one time They can be able to confirm directly through washirika wao, who are their partners, ya kwamba wako na coverage. Kwa hivyo tuko na njia mingi ambazo tumeweka all the way from the systems ama processes ambazo tunatumia internally na pia vile nilivyosema kutumia washirika pia kuhakikisha kwamba hakuna ulaghai unaweza tendeka katika hiyo value chain.
Asante sana mpenzi mtazamaji, wapo basi ndio mwanzo unajiunga nasi, unatazama kipindi cha Tamrini ambapo kwa sasa hii leo tunaangazia masuala ya afya na siha, tukiangalia zaidi katika mada ya bima za matibabu nchini. Na Brian, tutaendelea na nitakuwa nakuuliza katika ukitembea katika kampuni za bima nyingi utapata kwamba watakuambia kuna magonjwa ambayo pengine hatutoi bima kwake, na pale ambapo pengine wanatoa hata bima, unapata kwamba ukienda hospitali ukaandikiwa madawa, wakati mwingine unaambiwa hizi hatutakupa, manake insurance haitalipa. Sasa kwa nini mie nilipie bima, lakini pale ambapo unapohitaji matibabu sio unaenda unaambiwa kwamba hii ni cosmetic, hizi ni pengine kama zile dawa za kumumunya sijui wanahitaji, hatutakupatia, lakini daktari amesha kuandikia pale uende katika kituo cha kuchukua dawa, ni dawa ndio unahitaji kuzitumia. Kwa nini nilipishwe ada lakini yale matibabu napatiwa nusu nusu, ilhali ada si kusema kwamba nitalipa asilimia 90 niache 10?
Bima, asante Gladys. Bima, kitu ambacho unafaa kuelewa kuhusu bima na kila mtazamaji anafaa kuelewa kuhusu bima ni ya kwamba kila bima inakuja na terms and conditions. Kwa sababu duniani mote ama hata Afrika hakuna bima ambayo haikuji bila terms and conditions. Na hizi terms and conditions ni zile ambazo nimezingatia mapema nikisema ya kwamba lazima kila mteja ambaye ananunua insurance akuwe educated. Kitu cha kwanza, kitu cha pili cha kuelewa kwamba pia ni bima haiwezi shughulikia mambo yote, kwa sababu kuna mambo ingine ambayo yanaweza kuwa yamepangwa mbeleni na bima. Katika the main purpose of insurance ni kuhakikisha kwamba unashughulikia unknown ama hatari ambazo hazijulikani. Kwa hivyo kama mteja anaenda hospitali na anaenda ana present ama anajitokeza na hatari ambazo labda zinajulikana kwa umbele ama pia matibabu yake yanagharamiwa na dawa fulani ama yanashughulikiwa na dawa zingine, unapata kwamba kuna wakati ambapo hospitali wanaongeza yale madawa ama matibabu ambayo yanahitajika kutibu hilo, na wanakupatia madawa ambayo tuseme ni ya kukusaidia tu kivinginevyo, lakini sio hakika kudeal na hiyo ugonjwa ambao umejipresent nayo, umejipeleka nayo hospitali. Kwa hivyo kitu muhimu kuelewa ni ya kwamba bima itashughulikia ile sababu kabisa imekupeleka hospitalini. Kwa insurance tunaijua kama the proximate cause. Kwa hivyo ukienda ujipresent mwenyewe ama ujipeleke mwenyewe kwa hospitali na uko na homa for example, na umeongelea kuhusu hizi dawa za kupewa baadaye, unapata kwamba labda hizo hazina ulinganisho direct ama ulinganisho haswa na ile ugonjwa, lakini bado kwa njia moja ama nyingine hospitali imekupatia hizo dawa. Utapata kwamba insurance pale watasema haiwezi kuwa covered, lakini tumeona in the recent past ya kwamba insurance wanaweza kusikiza hizi mahitaji ambazo watu wako nazo na mambo mengi yameongezewa kuweza kuensure ya kwamba zile vitu ambavyo daktari wanasema zinahitajika, ingawaje insurance mbeleni walikuwa wanaziconsider hazihitajiki, kwa sasa insurance imeweza kuziongeza kwa ile list ya vitu ambazo ziko covered.
Naam, kwa sasa umeongeza, lakini swali langu litakuwa pengine ni je, huoni kwamba hii misimamo yenu mikali kwa kusema kwamba pengine huduma zingine dawa nipatie katika asilimia 90, pengine zile kama lozenges ama zile dawa za kumunya kusaidia koo kurejea sitapatiwa, huoni kama ni njia mojawapo ambapo pengine wagonjwa ama wale ambao mmewapatia bima wanazungumza na hospitali, alafu pengine niseme niandikiwe, nitumie njia mkato, niseme niandikiwe dawa hii, but ilhali ninapofika pale kwa kuchukua dawa anasema nipatie hii nyingine? Kwa njia ikawa kama ni kana kwamba unalaghai kampuni ya bima kutokana kwa hiyo misimamo mikali yenu, kutokana kwamba pengine hizi dawa hazitatolewa katika kile kitengo cha bima.
Kweli. Kweli, swali nzuri. Tegemeo la kila mteja ambaye anaenda hospitali ni kutibiwa.
Na hilo ndio swala nyeti ambalo hata sisi kwenye industry tunaelewa na tunajua kwamba mtu yoyote ambaye amenunua bima, akifika wakati wa kutumia bima anafaa kupata vile ambavyo amelipia, na hiyo ni muhimu kabisa na kila mtu anaelewa. Lakini kama vile nilivyosema mbeleni, kuna zile terms and conditions. Naweza nisaidia kwa Kiswahili kueleza kwamba terms and conditions zinasemaje kwa Kiswahili?
Sheria na mikakati.
Sheria na mikakati hizo ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba insurance iko na manufaa kwa mteja na pia kwa kampuni. Kwa hivyo ukiona mikakati hii yote imewekwa kuhakikisha kwamba mteja ananufaika hadi kile kiwango ambacho amenunua, kwa sababu kusema tu kweli kuna bima zingine ambazo unanunua kwa bei ya ghali zaidi ambazo ziko na hizo vitu vyote zimekuwa covered ama zimekuwa included within that policy. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba ile dai ama ile premium ambayo umetoa inatumika as adequately as possible to make sure that ile product ambayo umepewa iko na sustainability ya kwamba hata mwaka ujao ukikuja unapata kwamba wewe kama mteja umenufaika na pia kampuni ya bima imenufaika. Na kusema jambo lingine muhimu sana ni ya kwamba there is a regulatory authority ambayo ni IRA ambayo pia wanakuwa wamechunguza sana kuhusu vile insurance inafanya operation zake kuhakikisha kwamba hakuna mteja ambaye ananyanyaswa as long as amelipa dai lake ama amelipa premium.
Naam.
Ndio.
Asante. Hiyo IRA iko pia katika masuala ya ugonjwa.
IRA wanashughulikia kuhakikisha kwamba kama umenunua dai ama umenunua benefits fulani, hizo benefits zinapatiwa kwako end to end. Zinahakikisha kwamba insurance companies wana operate na laws ambazo haziwezi nyanyasa mteja.
Nafikiri hivyo ni bora zaidi, manake huku nje mmetuhadaa, si kweli, si kidogo, lakini ni sawa. Kutokana na hiyo, ni vizuri mtazamaji aelewe kwamba pale ambapo pengine umelipia bima ukaenda hospitali ama ukafika katika kituo cha afya ukapata kwamba pengine shughuli zako ama magonjwa yako hayajakuwa yanaangaziwa ipasavyo, basi pengine unaweza ukapeleka lalama katika shirika kama hilo. Na pata ujumbe kwenye simu yangu nikuulize kuhusiana na kwamba umesema bima ni kuanzia shilingi 200 ama hata 50, lakini anauliza sawia na kampuni za bima nyinginezo, kuna yale magonjwa ambayo pengine hayako katika utoaji wa bima. Kuna magonjwa ambayo pengine kama vile saratani, magonjwa ya figo, ni magonjwa yapi ambayo pengine hamuangazii katika bima zenu? Manake wanasema kwamba hizi ada mnazotoza ni ada ambazo zinatoa ushawishi.
Swali nzuri kabisa. Katika Turaco zile products ambazo tumetoa, we refer to them as simple and affordable. Kwa hivyo ni products ambazo ni rahisi kuelewa na pia ziko na bei ya chini. Umuhimu wa kuwa na products kama hizo ni ya kwamba umeweza kutarget watu ambao hawakuwa targeted na zile products zinginezo za kampuni za bima ambazo ni za ghali zaidi. Zile benefits ambazo pia tunapea, vile nikisema simplicity in benefits, zile benefits ni rahisi kuelewa, na pia zile vitu ambazo haziko covered ama kwa insurance terms tunaziita exclusions, pia hizo ni rahisi na ni chache. Kwa hivyo kusema ya kwamba zile products ambazo tuko nazo they are able to cover ama zinashughulikia magonjwa yote including cancer na magonjwa mengineyo. Kitu cha muhimu kuconsider ama kujua katika muda huu ni ya kwamba in any case, wakati kama saa hii Mkenya akiwa mgonjwa na magonjwa yote, whether saratani ama magonjwa mengineyo, bado ataenda hospitali kupata matibabu. Na ukiangalia statistics unapata ya kwamba karibu Wakenya milioni 1.5 kila mwaka wanaenda kupata into poverty kwa sababu ya kutumia pesa zao kulipa bima. What we are trying to do as Turaco, ama vile tunajaribu kufanya kama Turaco, ni kuhakikisha kwamba we are bridging that gap na tunasaidia wale wateja ambao wanahitaji healthcare ama matibabu kuhakikisha kwamba hawaendi into poverty ama hawapotezi pesa zao zote wakishughulikia bima, ya kwamba kama wanaweza afford products za shilingi 50 na wanaweza pata benefits ambazo the equivalent ama zinafanana na hiyo shilingi 50. Na ukiangalia kwa jinsi insurance imekuwa set up ama imetengenezwa, unapata kwamba ndio unalipa ada kidogo ama premium kidogo, lakini unapata benefit kubwa zaidi kuliko ile premium ambayo umetoa. Kwa hivyo hapo ndio balance inakuja kuhakikisha kwamba magonjwa yote yako covered, na pia mteja ingawaje analipa pesa kidogo, bado anaweza access benefits nyingi zaidi kulinganisha na ile premium ambayo ametoa.
Naam, magonjwa yote yanaangaziwa katika bima zenu, lakini ni kwa kiwango kipi? Ndio nimetoa pengine shilingi 1,000, Ama shilingi 500 ama shilingi 1500 ama shilingi 50 kama unavyosema. Kwa hali mbaya ama nikapatikana tu kwa njia moja ama nyingine, pengine una ugonjwa wa figo, una ugonjwa wa moyo, pale ambapo mtu ameshalipa bima, hii bima itaangazia shida zangu hadi kiwango ama asilimia ngapi?
Swali nzuri kabisa. Kwa hivyo tunaenda kuingia mahali technical kidogo kuhusu masuala ya bima ambayo hapo ndio education inaingia, kwa sababu bima inashughulikia mambo mengi, na pia ukiangalia vile pricing ya bima inafanywa inategemea na vitu nyingi sana sana, inategemea na umri wa mtu, inategemea na ile product ambayo anataka. Kwa hivyo tuseme wewe mwenyewe umeconsider kwamba unataka kununua product moja kutoka kwetu ya shilingi 50 kupitia washirika wetu ama partners wetu. Tunakuanga tume structure hiyo product to such an extent ya kwamba it is already predefined. Unapata kama tuseme tumeangalia ile demographic ya partners wetu, tumejua wako katika kiwango fulani cha mwaka, wanafanya kazi tofauti. For example, unapata kwamba bima ya mtu wa bodaboda na bima ya mama mboga ni tofauti kwa sababu ya pia zile kazi ambazo wanafanya. Kwa hivyo hatuwezi kaa hapa ama siwezi kaa hapa na nikwambie for any individual ama mtu yoyote ambaye unapatana na yeye bima ya 50 itakupatia pesa ya kiwango fulani, kwa sababu zile hatari ambazo tunapatana nazo kwa siku ni tofauti ukilinganisha mtu wa bodaboda for example na ukilinganisha na mtu mwingine wa mama mboga ama mtu ambaye anafanya kazi kwa ofisi. Kwa hivyo kuna calculations nyingi ama ambazo zinatumika kupatiana bei ya ada.
Naam. Pengine kwa hivyo unamaanisha kwamba mungependa kupatia bima watu ambao ni wadogo, tuseme vijana vijana, katika hatari dhidi ya ugonjwa wa moyo ikalinganishwa na watu ambao pengine wako na umri wa miaka 50 ama 45 kwenda juu.
Asante. Sio hivyo direct hiyo relation ya kila product ama kila premium ambayo inalipwa itaweza lingana na the age set. Kwa hivyo hata mtu mzee akikuja akiwa ako na ugonjwa wa moyo ama ako na saratani ama ako na hypertension ama blood pressure, pia yeye anaweza access bima, lakini hakika ni ya kwamba itakuwa katika bei tofauti. Na ni kuhakikisha kwamba ile risk ambayo ana face inashughulikiwa ama ile hatari ambayo anaiangalia inashughulikiwa to a large extent.
Naam.
Ndio.
Tukiendelea kutamatisha, Brian, nikuulize kuhusiana na watu ambao mnawalenga katika hizi bima zenu. Unasema kwamba ni kina mama mboga, wafanyikazi wa kinyumbani wanaoendesha bodaboda, na katika kuwalenga watu kama hawa kutokana na kwamba pengine hawawezi wakagharamikia ada ya juu ya bima za maisha, linajitokeza swala la kwamba watu wengi ambao wako katika kitengo hiki ni kwamba hawajasoma. Na hii unapokwenda ukanunua bima unatia saini mkataba fulani, na pale ambapo unatia saini, watu ambao mnatoa bima, tafadhali utanisamehe kwa hili, lakini kwa wakati mwingi tu mnafahamika kwa kuweka clauses kwa lugha ya Kimombo ama zile sentensi ambazo pengine hazieleweki. Mteja anapokuja akachukua ile mkataba na kutia saini akaambiwa ndio Gladys, tunakupatia bima ambayo ni afadhali kidogo, itakuwa nitapata ule ushawishi wa kutia saini haraka haraka pasi na kusoma. Na pale ambapo unapatikana uko na tatizo, unafika pale unaambiwa, mama, angalia mkataba uliosoma unasema hivi na hivi, na kwa hivyo sisi kama kampuni inatoa bima hapa hatuwezi kukusaidia. Sasa yule mama ameshatia saini, anajua kwamba kweli ana bima, ako insured, swala hili likijitokeza atakuwa covered au shida zake zitatatuliwa. Ni vipi hasa ambapo mnaweza kuwasaidia watu kama hawa kando ama kabla ya kutia saini, unapata kwamba wameelezewa iwapo hili lijitokeza, basi hali kama hii ndivyo sisi tutaweza kuishughulikia swala hili kwa njia hii ama ile.
Asante Gladys, swali nzuri kabisa. Kitu cha muhimu ambacho tumejua kwamba ni wale ambao tuna target ama the demographic that we are targeting na products zetu za insurance ni watu ambao labda hawajasoma, kwa hivyo hawaelewi Kizungu. Saa zingine unapata hata Kiswahili chenyewe hawakielewi. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba message zetu ambazo tunapitisha, kama nilivyosema mbeleni, products zetu ni simple. Kwa hivyo products zetu ni rahisi na tunahakikisha kwamba hata wakati ambapo mteja amenunua product ya insurance tunaweza kumwelezea Kuhusu hiyo product kwa njia ya urahisi, na katika kiwango tumetumia pia tumeandika watu ambao wanaweza kukuelezea kwa lugha yako ya mama kuhusu ile coverage ambayo uko nayo. Alafu kitu kingine ya muhimu ningependa kusema ya kwamba ni we try as much ama tunajaribu sana kuhakikisha kwamba hatubadilishi tabia ama behavior ambayo mteja ako nayo. Kwa hivyo tuseme ya kwamba vile nilisema tunafanya kazi na washirika ama partners. Kama mteja analipa yule partner wetu kwa mwezi, tunahakikisha kwamba lile ada limewekwa katika ile payment ambayo anafanya kwa mwezi na imeelezewa kwa lugha rahisi, saa zingine hata lugha ya mama ambayo yeye mwenyewe anaweza elewa na kujua kwamba hizi ndizo zile benefits amekuwa covered, hii ndio ile premium atakuwa analipa na kwa muda kiasi gani, na pia kumweleza ya kwamba anaweza ongeza pia familia yake, sio lazima kuwe yeye mwenyewe peke yake ndo ako kwa hiyo coverage. Ndio.
Kwa hivyo tusitatizike pale ambapo unataka kuja, si kwamba mtatuhadaa, sio?
Hamna uhadaa katika bima yetu.
Lakini Brian, umesema kwamba kwa njia moja ama nyingine mnahakikisha kwamba zile fedha ambazo nimelipa kwa partners, wacha nitumie jina ambalo umezungumzia kuhusiana na watu, nafikiri ni watu ambao mnashirikiana nao kwa karibu. Tofauti ya hawa watu na mawakala ni ipi? Maanake huyu atasema tuko na agents, mwingine atasema tuko na partners ama washirikishi kama unavyosema, mwingine atasema tuko na brokers. Tofauti ya hao na hao wengine, manake wengi wanahofia sana wale watu ambao wako katikati. Tofauti ya hawa partners wenu na mawakala ama brokers ni ipi?
Swali nzuri kabisa. Nikisema partners namaanisha tuseme kama vile nilivyosema tuko na partners kama M-Kopa, watu ambao wanauza simu ama wanauza mambo kama hayo, na ni kampuni ambazo zinajulikana na ziko na wateja wao. Kwa hivyo hao ndio wale partners namaanisha. Na ukiangalia partners kama hawa already wako na trust kwa sababu wako na products ambazo wamedistribute kwa hawa customers. Kwa hivyo hatuwatumii kama intermediaries ama watu wa katikati ama brokers ama agents, hatuwatumii hivyo, tunawatumia kama jina ambalo linaitwa kwa kimombo aggregators. Ni wale watu ambao wanajumlisha watu wengi ambao wako na a certain purpose ama an affinity, kuna vile wako na lengo moja, hilo ndo jina la Kiswahili, ambapo sasa tuna distribute insurance kwa hao watu ambao wako na lengo moja. Kwa hivyo hatuwatumii partners wetu kama agents, tunawatumia kama aggregators.
Aggregators.
Ndio.
Aggregators kwa lugha ya Kiswahili maanake ni?
Aggregators kwa lugha ya Kiswahili ni watu ambao wanajumlisha watu ambao wako na affinity ama lengo moja. Kwa hivyo tuseme kama watu wafanyikazi wa bodaboda ama wafanyikazi wa Uber ama farmers, unapata kwamba mkulima kuna season fulani ambayo anaenda ananunua fertilizer ama ananunua vitu kama farm inputs, wanaenda kwa kampuni tuseme for example kama One Acre, na hapo ndipo wanajumlishwa wakiwa na lengo moja la kununua farm inputs.
Naam.
Ndio.
Asante sana kwa kueleza zaidi, maanake mtazamaji kwa sasa anakuelewa zaidi kuhusiana na swala hilo. Na Brian, pengine tukitamatisha kabisa, tuzungumzie kuhusu gharama ya matibabu nchini. Ni swala ambalo linazidi kuongezeka, izingatiwa kwamba swala ambalo uchumi unavyozidi kudorora kwa kiasi kikubwa, gharama ya maisha inazidi kuongezeka, na baadhi ya washikadau katika sekta mbalimbali wanatoa wito tu kwamba gharama ya maisha na pengine gharama ya matibabu ikaangaliwa kwa njia moja ama nyingine. Wale washikadau mbalimbali katika sekta hii waangalie kwamba pengine pale ambapo bei ya kutibu pengine ugonjwa wa moyo iko katika hali hii ikapunguzwa kidogo kutokana na jinsi ambavyo taifa linajimudu katika masuala ya kibiashara. Lakini swala hilo linapozidi kujitokeza, kuna swala ambalo mie nikiwa na bima hauwezi ukajua utagonjeka mara ngapi kwa mwaka, lakini pale ambapo unakwenda katika hospitali kuna madai ya kushirikiana baina yenyu na hospitali kuhakikisha kwamba wagonjwa wanatozwa ada za juu. Pale ambapo utapata kwamba pengine bima yangu nitakwenda hospitali mara moja ama mara mbili, alafu nitakapokuwa naelekea pale nitaambiwa kwamba pesa zako madam zimeisha, hatuwezi tukukutibu zaidi ya hiyo. Lakini swala hilo ama pengo hilo linatokana na kwamba unapokwenda katika hospitali, badala ya kugharamikia pengine shilingi 2,000, hospitali inakuandikia shilingi 10,000 kutokana na kwamba hiyo hospitali ina watu ambao inazungumza nao katika bima zenu ama kampuni zenu za bima ili kumtoza mteja fedha zaidi.
Kweli hiyo ndio perception ama hiyo ndio mafikira ya watu wengi ambao wanaenda hospitali ku access matibabu kutumia insurance, lakini ukiangalia kwa ground pale huo si ukweli, kwa sababu unapata ya kwamba insurance Hawataki utozwe pesa zaidi ambazo zile mtu anaweza ama anafaa kutozwa akitaka kupata matibabu ya aina fulani. Mambo mengi yamefanyika kuhusu insurance, kufanya kazi na regulator kama vile nilivyosema IRA, na pia kuongelesha mahospitali kuhakikisha kwamba hawa overcharge ama hawatozi fedha za juu kwa wateja wa insurance ukilinganisha na wateja wa cash. Lakini mambo mengi kama hayo unapata ya kwamba hospitali wanasema kwamba gharama ya madawa, gharama ya tests imepanda, kwa hivyo lazima pia wao waongeze pesa ya matibabu. Na hizo ni vitu ambazo we cannot exhaustively talk about ama hatuwezi ongelea kwa sasa na tumalize yote ya kuhakikisha kwamba tumetoka na suluhisho, lakini tunahimiza wateja wetu ya kwamba it is your responsibility ama ni hoja kwako kuhakikisha kwamba ukienda hospitali kabla utibiwe unahakikisha kwamba unajua bei ambazo unatozwa na kama sio bei ambazo uko comfortable nazo, kwa sababu hospitali zinalingana. Kuna hospitali za level fulani na kuna hospitali pia ambazo ziko na gharama ya juu zaidi kwa sababu ya maybe investment ama zile vitu ambazo wameweka kwa hospitali zao. Ni muhimu kama mteja kuhakikisha kwamba unajijulisha mwenyewe na unauliza, sio kusema tu umeingia kwa hospitali na kadi na unapeana unawaambia waendelee na matibabu. Kwa hivyo education pia ni muhimu.
Kwa nini isiwe kwamba manake wakati mwingine unajipata umepatikana katika hali ambayo pengine mimi siwezi kujimudu na ninasaidiwa na watu ambao wako wakati ule wako karibu na mimi wananipeleka katika hospitali, lakini unapata kwamba bado hali hiyo inajitokeza. Manake unasema kwamba wakati mwingine nipitie niangalie pengine level 3, level 4, level 5 kulingana na jinsi ambavyo pengine wanatoza ada, nikaamua niende katika hospitali nyingine. Kwa nini kusiwe na usawa tu? Sio lazima kwamba niende katika hospitali moja niangalie wanavyotibu na gharama zao, manake lengo hapa la mtazamaji ama mgonjwa ni kupona, na wakati mwingine unajipata katika hali ya dharura hata huwezi ukasema nipelekeni katika hospitali fulani. Wale ambao watu ambao wamekuokoa hasa hasa tuseme katika masuala ya ajali ama pengine umeishiwa na pumzi, wanakupeleka katika hospitali ambayo iko karibu, wanavyosema masuala ya emergency.
Kwa kweli hilo ni swala nyeti na ni swala ambalo kama industry hatuwezi kulisuluhisha kivyetu. Ni swala ambalo pia serikali inafaa kuingilia kati na kuhakikisha kwamba regulation ya healthcare imefanyika, lakini najua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kuhakikisha kwamba wateja number one, kama nilivyosema, wako educated. Ndio kuna instances ama kuna wakati ambapo wateja wanajipata wako katika ajali na mambo kama hayo, na unapata kwamba hawawezi kujiongelelea ama kuuliza bei kabla wapatiwe matibabu, na wakati kama huo unapata kwamba sio watu wengi hapa wanaweza kusaidia, na pia eventualities kama hizo sio nyingi vile watu wanafikiria. Kwa hivyo sio insurance peke yake ama as an industry ambao tunafaa kushughulikia na kuhakikisha kwamba hili hoja limetatuliwa, but pia ni kushirikiana na serikali na mambo tofauti.
Naam.
Ndio.
Asante sana Brian kwa kauli hizo. Mtazamaji, tunaarifiwa kwamba tufunganye, muda wetu umekwisha, na natumai kwamba umepata kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala za bima nchini na pengine yale maswali ambayo ulikuwa nayo yameshajibiwa. Mimi naitwa Gladys Mungai. Lucy Mwaura amekuwa mfasiri wetu kwa lugha ya ishara. Studioni tumekuwa naye Brian Ngugi ambaye ni meneja wa masuala ya bima katika kampuni ya Turaco. Endelea kutazama kwa sasa na mpatie usukani Irene Muchuma akufahamishe mengi kwenye kitengo chetu cha Lunchtime News. Endelea kutazama.